Asante. Kwa majina ninaitwa Emmanuela Mwingira, ni afisa sheria kutoka RITA. Tuko hapa katika maadhimisho ya wiki ya sheria kama wakala wa usajili, ufilisi na udhamini kutoa huduma zote zinazotolewa na RITA, kwa maana ya kwamba tunasajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa, tunatoa elimu ya talaka na ndoa, tunatoa elimu ya mirathi na wosia, lakini tunatoa elimu na maelekezo kwa bodi za wadhamini ambazo zimesajili bodi ya wadhamini katika ofisi za RITA. Mwitikio ni mkubwa, tunaendelea na hizi huduma. Tulianza pale tarehe 22 tulipoanza uzinduzi kama maadhimisho ya wiki ya sheria. Tulianza kupokea wateja, mwitikio ni mkubwa, wateja wanakuja kupata huduma zetu. Kama unavyoona wateja wanaendelea kupata huduma, kujaza fomu. Mwitikio upo, mwitikio mkubwa kweli. Wananchi wameitikia na tunaona. Lakini pia katika huo huo mwitikio mkubwa tunapitia changamoto ndogo ndogo niseme ambazo zinarekebishika. Kwamba tunapokea mteja anahitaji cheti cha kuzaliwa, lakini sometimes anakuja hana vile vigezo vya kuweza kupata cheti cha kuzaliwa. Kwa mfano, ili uweze kupata cheti cha kuzaliwa tuna nyaraka ambazo tunazihitaji. Tunahitaji mteja huyu aje na document au nyaraka mojawapo kati ya hizi. Mteja huyu tunatamani aje na kadi ya kliniki au cheti cha ubatizo au cheti cha darasa la 7 au living certificate ya kidato cha 4 au cha 6. Lakini pia tunahitaji aje na kadi ya mpiga kura, kitambulisho cha utaifa au leseni ya kusafiria. Sasa unakuta mteja anakuja hana kitu chochote kile, alafu anahitaji cheti cha kuzaliwa. Labda nitumie nafasi hii kuwahamasisha wananchi ambao bado wananisikiliza na bado wanatamani kuja kwenye banda letu hapa Dodoma kuja kupata huduma zetu. Kama unahitaji kuja kupata cheti cha kuzaliwa, naomba basi uje na hizo nyaraka ambazo nimezitaja hapo pamoja na barua kutoka kwa mtendaji wa kata husika unayoishi. Na malipo ya vyeti vyetu ni shilingi 10,000. Hapa tuko kwenye tuna punguzo katika maadhimisho haya. Ukitufuata ofisini pale PSSF tutakuchaji shilingi 20,000. Lakini katika maadhimisho haya tunatoa cheti kwa shilingi 10,000, lakini ndani ya siku 2 cheti unakuwa umeshapata. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi ambao bado hawajaja na bado wanafikiria kuja, waje ili waweze kupata huduma zetu. Na si cheti cha kuzaliwa tu, tunatoa huduma mbalimbali kama nilizozitaja hapo awali. Tunatoa elimu ya wosia, namna gani uweze kuandika wosia. Utakuja hapa tukupe elimu umuhimu wa kuandika wosia, tutakuelimisha kwa kweli. Lakini pia tunatoa elimu ya mirathi. Tuna familia nyingi ambazo zimeingia kwenye migogoro katika masuala ya mirathi, hawajui wafanye nini, wapi wakapate haki zao. Tunawakaribisha sana leo hapa kwetu katika maadhimisho haya, katika banda letu, tuweze kuwapa elimu, tuweze kuwaelimisha ni namna gani waweze kuondoa migogoro katika mirathi ambayo wameingia katika migogoro. Lakini pamoja na hayo tunatoa elimu ya talaka na ndoa. Una shida labda umetalakiana na mwenzi wako, hujui ufanye nini kisheria ili ijulikane kweli umetalakiana na mwenzi wako. Tunakukaribisha hapa kwetu uweze kupata hiyo elimu na hatua gani uweze kuzichukua. Na
Labda niulize kwa wale ambao walizaliwa kuanzia miaka 1960, mara nyingi imekuwa kuna utata wa kupata vyeti vya kuzaliwa, au mnawapa huduma gani ili wapate vyeti vya kuzaliwa?
asante ndugu mtangazaji, kama nilivyosema awali kwamba hatutoi cheti cha kuzaliwa kwa yeyote yule. Tunatoa cheti cha kuzaliwa kwa mtu mwenye vigezo vya kupata cheti cha kuzaliwa. Kigezo kimoja hapo, kuzaliwa mwaka 60 si tatizo. Wewe ni Mtanzania wa Tanzania bara. Kama wewe ni wa Tanzania bara, ni kigezo mojawapo cha kupata cheti cha kuzaliwa. Lakini pia nimetaja viambatanisho pale awali. Vile viambatanisho ukiwa nacho kimojawapo pamoja na barua ya mtendaji, haijalishi umezaliwa mwaka 60 au mwaka 2000, tunakupatia cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo njoo kwa yote uliozaliwa mwaka 60, unajijua mimi ni Mtanzania bara, chukua kadi yako ya mpiga kura, chukua kitambulisho chako cha NIDA. Wa mwaka 60 kumdai kadi ya kliniki nitakuwa ni kama namkejeli. Lakini kwa mwaka huo nina imani atakuwa na kitambulisho cha mpiga kura, na imani atakuwa na kitambulisho cha utaifa, nina imani atakuwa na leseni ya kusafiria. Kwa hiyo aje na hicho kimojawapo pamoja na barua kutoka serikali ya kwa mtendaji wa kata aweze kuweza kupata cheti cha kuzaliwa. Malipo ni shilingi 10,000 tu katika maadhimisho haya.
Na tuseme kwa mkoa wa Dodoma, baada ya maonesho haya na maadhimisho haya mnapatikana wapi?
Kwa mkoa wa Dodoma tuna ofisi mbili. Ofisi yetu ya kwanza iko ofisi ya mkuu wa wilaya. Ile ofisi inahudumia wale wote waliozaliwa katika wilaya hii ya Dodoma mjini. Lakini ofisi yetu ya pili iko pale NSSF Makole, ghorofa ya 5. Ukifika pale utapata huduma kwa yeyote yule aliyezaliwa Tanzania bara, anaweza akapata pale cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wote hapa Dodoma. Kama umechelewa maadhimisho haya, sio kwamba mwisho wa kupata huduma za RITA. Huduma za RITA hapa Dodoma zinaendelea kutolewa. Utafika pale ofisi ya mkuu wa wilaya kama wewe umezaliwa hapa Dodoma mjini, lakini kama umezaliwa nje ya Dodoma mjini, basi fika pale Makole ofisi ya PSSF ghorofa ya 5, utaweza kupata huduma zetu.